Kwa nini sio Ally Kamwe? Kwa hiyo ina maana Ally Kamwe hachangamki katika mahojiano yake na uhamasishaji wake.
Ally Kamwe ni mzito mzito, sauti kauli imekuwa ya chini sana. Kwenye mpira lazima inatakiwa mtu uchangamke. Si mbezi wala si mdharau, lakini achangamke jinsi ya kuhamasisha wananchi. Unaona bwana, achangamke jinsi ya kuhamasisha wananchi. Unaona bwana, ni msemaji mzuri tu, lakini katika uchangamfu Haji ni mwenyewe. Haji anajua hata kwenye sherehe ya harusi. Sherehe ya harusi. Unaona bwana, ukiwa mbele lazima uwe mchangamfu, uzungumze vizuri, uwaite watu, ujue jinsi ya kumuita mtu aje kwenye shughuli yako. Unaona bwana, shughuli yoyote lazima uwe.
Bwana, karibu tena kwa mara nyingine tena tukiwa tunakuletea mpenzi na mshabiki wa Yanga, sio mwingine anajulikana kama Babu Jinga. Babu Jinga, shikamoo.
Marhaba kijana.
Mbona kinyonge wakati mnaonekana mna vibe sana leo? Mbona unawaibisha mashabiki wa Yanga?
Mimi siko kinyonge na furaha kubwa.
Au ulikuwa una uhakika kabisa mnakuja kutolewa huku na Nigeria?
Wana Nigeria aniwezi kutokana na jinsi kwa mara ya kwanza nilikwambia Nigeria ni mtoto mdogo kwangu mimi mwananchi. Mechi ya tarehe 16 ile ilikuwa katika kurekebisha mitambo. Unaona bwana, kurekebisha mitambo. Ina maana tarehe 16 mtani wangu wa jadi nilimfurahisha kutokana na jinsi mimi najiandaa na mechi na Nigeria. Na nilisema kabisa mechi ya Nigeria itakuwa nitaficha makucha kutokana na jinsi nitakavyocheza shirikisho. Wa Nigeria walisambaa kuangalia jinsi nitakavyopiga mimi kabumbu hapa. Na kocha wetu Nabi nilimshukuru sana na nilimwona mtu wa maana sana baada ya kuficha makucha ya wachezaji wetu. Tukampa nafasi mtani wetu ajidai, acheze kama anavyotaka. Na laiti kama mimi ningefanya ubaya tarehe 16, utani ungekufa na dabi ingekufa. Unaona bwana? Mimi sikujiandaa kwa ajili ya dabi, nilijiandaa kwa ajili ya shirikisho.
Ndio.
Nafikiri cheche za shirikisho mmeziona. Nigeria kakalishwa kitako nyumbani kwake mbele ya baba yake, mama yake, mdogo wake na mjomba wake. Kawekwa matako chini.
Bwana.
Mbele ya shangazi yake Nigeria kakaa chini kwa watoto wa wananchi walivyopiga football la uhakika. Hawana wasiwasi, utazani wako bongo wanavyopiga pira lile pira linaitwa pira maandazi, pira chapati, pira la Idi la Fitri, lile pira pilau ile pilau imetayarishwa manyama mengi, pilipili, magasia yote. Nafikiri wote wameona. Baadhi ya watu wengi walikuwa wanazungumza, wananchi watakaa, wananchi hawana lolote hivi na hivi. Ile ilikuwa katika kuangalia tu la nini, wananchi wakafanya kweli. Wameacha gumzo huko Nigeria.
Ndio.
Kila uchochoro, kila mtaa wanamzungumzia wananchi. Na tutazaa watoto wataitwa wananchi kutokana na lile dude lililopigwa juzi jana. Pira la jana sio masiara. Ndugu yangu, mtani wangu, nafikiri yeye alivyofikiria sivyo. Nimefanya mambo makubwa sana na bado nitafanya mambo makubwa. Nia na mazumuni ni kunyanyua kwapa mwaka huu. Sio mtu wa robo mimi. Mimi sio mtu wa robo, mimi finali.
Ndio.
Watu wa robo wapo. Mwarabu kashikwa ndevu. Angalia tarehe 29. Mwarabu kashikwa ndevu, angalia. Wapenzi wao wameambiwa wote wavae misuli. Misuli wote wanavaa misuli tarehe 29. Mimi sisemi.
Moja kati ya kauli ambayo waliongea jana, msemaji wa kwenu wa Yanga Africa, namzungumzia Ally Kamwe, alisema hii ndo Yanga ambayo haijarogwa. Jumapili kilitokea nini? Wanasema mbona Yanga ilirogwa? Yanga ilirogwa au vipi? Kauli hii unaichukuliaje kwa mzungumzaji wenu kwa kusema hii kauli?
Yanga Tarehe 16 Yanga ilicheza mpira wa kawaida, ilicheza kurelax tu, kusafisha mitambo kwa ajili ya mechi ya tarehe ya jana. Unaona bwana, ndugu zetu walitumia nguvu kubwa, nguvu kubwa walizotumia kuing'arisha ile dabi. Watu wamelala makaburini kwa ajili ya dabi ya juzi. Unaona bwana, sisi tulirelax kutokana na nini? Tulijua sisi hawa watacheza, watatumia nguvu sana, na sisi wapinzani wetu walikuwepo pale, walikuwa wanaangalia Yanga watafanya nini, na sisi tukaficha makucha. Nigeria umeona alivyolamba mchanga? Umeona Nigeria alivyolamba mchanga? Nigeria yuko vizuri pale kwake, hajafungwa na mtu pale. Unaona umeshinda pale drone, lakini kapika garauzo kama mtoto mdogo. Unaona bwana, kwa uwezo tuliokuwa nao sasa hivi tuko vizuri na tunataka kufanya kweli, na utaona mwaka huu wananchi anafanya kitu gani, mwananchi anafanya kitu gani. Mwaka huu tunataka tuoneshe maajabu. Sisi tunataka tuoneshe maajabu, tuoneshe mfano. Tuoneshe mfano soko la Bongo linavyochezwa. Ile robo robo haiwezekani wewe kila mechi wewe kila ukiingia unatoka robo, kila ukiingia robo. Kwa nini? Sasa tunataka tuondoe lile yule mzuka wa robo yule, tunamtoa sisi, tunaingia nusu finali sisi. Ndugu zetu Bundi yupo bado anaendelea. Mei wana kazi kubwa sana. Wana kazi kubwa kwa Mwarabu. Mwarabu wewe unamjua balaa lake analofanyaga kwake. Yuko tayari wewe kufanya fikisu ili mradi wewe utoke tu, utake usitake. Lakini mimi jinsi ndivyo 95%, 99% naingia nusu finali.
Kama uliuangalia mpira jana, kuna mchezaji ambaye ukiachana na Mayele ambaye alofunga, beki kisiki kapteni wa Yanga Africa, namzungumzia Bakari Nondo Mwamnyeto, jana akiwa anasifiwa sana hadi kafu akiwa wanamsifia. Nadhani ulikuwa umeona shughuli yake ya Bakari Nondo Mwamnyeto. Una maoni gani kwa mchezaji huyu, kwa kapteni wenu?
Mwamnyeto nampa pongezi kubwa. Mwamnyeto jana kajitoa mwanga. Mwamnyeto kajionyesha yeye kuwa ni Mtanzania halisi ambaye anayependa timu yake ifike nusu finali. Assist zake mbili zote zimezaa matunda. Mwamnyeto jana, yani sio jana tu, Mwamnyeto toka, yani sasa hivi Mwamnyeto yuko ana kiwango bora kutokana na jinsi anavyocheza. Unaona bwana, pasi zake za uhakika na anacheza mpira, yani mpira mzuri tu. Kusema ukweli, Mwamnyeto kusema ukweli, yani wewe uwe na roho mbaya tu umkatae Mwamnyeto, lakini Mwamnyeto yuko vizuri. Nafikiri hata wewe nafikiri wewe umemuona Mwamnyeto alivyofanya mambo yake jana.
Ndio.
Ukumuona?
Umemuona.
Mwamnyeto ni yuko vizuri. Yaani kuanzia defense ile ya nyuma, defense ya wananchi. Nabi alifanya sabu za kifundi sana, sabu kama zile hazipatikani ovyo ovyo tu. Huwezi kumtoa Shabani, ukamtoa Lomalisa, ukaingiza vitu, ukaingiza watu ambao yani pa ile sabu aliyofanya Nabi ni sabu babu kubwa. Mpaka wale wa Nigeria wamechanganyikiwa jinsi ya tumzuie nani? Watu wanakimbia, yani watu wanaenda kama lisa. Bahati mbaya tu ilibidi Nigeria jana achukue si chini ya bao 4. Lakini sasa mpira unadunda. Lakini bao 2 kachukua. Kwa ugenini tumeondoka na mzigo mzuri sana.
Ndio.
Ugenini tumeondoka na mzigo mzuri sana.
Licha ya figisu zote, mara uwanja mlikataa uwanja, inamaanisha mlienda kuroga hadi Nigeria, maana uwanja mliopewa na wenyeji wenu mliweza kuukataa, mkataka kufanyia uwanja mwingine. Mmepewa gari na wenyeji wenu mkakataa, mkaenda kuchukua gari nyingine. Inamaanisha nyinyi uchawi mnatembea nao nchi yoyote ambapo mnapoenda.
Sisi sio wachawi. Uchawi mpira sio right. Kama uchawi ungekuwa unafanya kazi, hakuna mtu mchawi kama Mnigeria. Unaona bwana? Na Mnigeria anakatwa mtu shingo, anatembea hapa hapa na Kariakoo, shingo hana. Unaona bwana? Sisi tulikataa jinsi walivyotupa ile gari. Gari ilikuwa na matatizo, gari ilikuwa mbovu. Gari sio hadhi ya wachezaji wananchi waingie gari kama ile. Tumekataa ile gari. Na uwanja tuliopangiwa sisi, uwanja ulikuwa na mashimo mashimo.
Yaani wale walitaka sisi wachezaji wetu wafanye mistake mechi ya jana watufunge, na ndio maana tukakataa ule uwanja, watu waliukagua. Viongozi wetu waliukagua wakasema uwanja huu kwa hali ya timu yetu hakuna, hawana hadhi ya kuchezea uwanja huu. Mambo ya uchawi sisi hatujui na hatuelewi. Uchawi upo na uchawi tunao, tunajua watu wachawi. Bila mvua watu hawashindi.
Ndio. Mpaka Nabi alitaka kupigana na kiongozi mmoja wa kule nchini Nigeria. Unafikiri hii niko sawa? Ni swala la kuzungumza tu yaishe, lakini yeye akataka ugomvi kabisa. Ana picha nyingi zimesambaa Nabi akiwa ameanzisha lile tifutifu mpaka kufika katika ule uwanja mwingine ambao wamekubaliana nao kufanya mazoezi. Hii kauli unaona vipi na kwa kupitia zile picha ambazo zilivyovuja?
Nabi ana akili mzuri sana. Laiti Nabi angekuwa lelemana, angekuwa mtu wa kuinama inama hivi, kweli wangetuweka kwenye uwanja mbovu. Nabi alitumia hasira kutokana na jinsi haiwezekani wewe timu kubwa kama hii uipeleke uwanja kama ule wa uchochoroni. Unaona bwana? Yule hakutaka kupigana, ile ni hasira tu jinsi walivyotengeneza mazingira mabovu wale wa Nigeria. Unaona bwana? Tuligundua fikisu za Nigeria, ndio maana Nabi akawa kaja juu kawa mbogo kutokana na jinsi walivyotaka kutuweka sisi katika hali mbaya. Yule hakutaka kupigana kabisa, ila watu tu unajua jinsi. Unajua mtu yani simba ukimkamata mwanae, yani lazima atakuja juu sana. Simba mnyama sio simba huyu unasema wewe bana utadhani huyu simba wa Msimba. Simba mnyama yote ukimkuta polini, usimguse mwanae. Utapata matatizo makubwa sana. Na ndio alivyotumia Nabi. Nabi alitumia kutokana na jinsi wale wa Nigeria walivyopangilia mipangilio yao mibovu. Timu kubwa kama ile wewe huwezi kuipeleka kwenye uwanja ambao wenye mashimo mashimo. Unaona bwana? Na uwanja na hiyo inaeleweka. Unaona bwana? Na ndio maana Nabi akawa mbogo. Hakutaka kupigana, bali ni kuweka sawa mambo sawa. Unaona, ukiwa ugenini lazima usilale usingizi tu, lazima uchangamke. Na ukitenda kuchangamka kwetu kumetusaidia ule uwanja sisi tukuchukulia mazoezi kutokana na uchangamfu wetu. Unaona bwana?
Kwa figisu zile zilivyokuwa zinaendelea, msemaji wa zamani ambaye amefungiwa kwa sasa, anamzungumzia Haji Sunday Manara, akaweza kuposti kwa kupitia ukurasa wake wa Instagram akiwa anasema kwamba mechi ya Nigeria na isi tutafungwa. Matokeo yamekuja, Yanga wameweza kuibuka kwa bao 2-0 ugenini dhidi ya Rivers United. Kauli hii ya Haji Sunday Manara unaizungumziaje?
Aje Sunday Manara mtoto mdogo sana. Sunday Manara ni mtoto mdogo katoka kwenye mifupa yetu. Yeye kaongea tu kajifurahisha. Mbinu za wananchi zilikuwa kubwa na uwezo wa wananchi ni mkubwa sana. Yeye kazungumza kama kubahatisha. Ile timu sasa hivi ni timu ambayo ina uwezo wa kucheza uwanja wowote na inaweza kupata matokeo sehemu yoyote. Yale mazungumzo alizungumza tu ili mradi kuwafurahisha ndugu zetu wa upande wa pili waelewe kweli Yanga kula taangukia pua. Kumbe haikuwa hivyo. Lazima unapowinda lazima uwe mjanja wa kuwinda. Unaona bwana, ukiwinda sehemu za polini uwe mjanja jinsi ya kumtafuta mnyama. Unaona bwana, na sisi na kauli ya Haji Manara ilikuwa sio kama mbaya, kauli ile ilikuwa mzuri kutokana na nini? Wenzetu wajisahau wajue kweli sisi tutaanguka kule. Yule hakuongea vibaya, akaongea vizuri tu, kaipamba timu ya wananchi kuwa kule itaanguka, na wenzetu wa pembeni wakajua kweli itaanguka. Lakini mbunge tulionyesha kule, wewe mwenyewe umeona. Mbunge tumeacha kule. Wa Nigeria wote yani mpaka saa 7 usiku wako uwanjani hawakuamini mbunge ilivyopigwa mbunge ya kule. Ile ilikuwa mbunge sio masiara. Na mbunge ile ndio tulitaka kumtengenezea mnyama, lakini bahati mbaya kutokana na dabi imeingiliana na mechi ya kimataifa. Mbunge ile ndio ilikuwa ya tarehe 16 ile. Lakini sasa ashukuru Mungu sisi tulikuwa na shughuli yetu ya maana. Unaona, ndio maana tukalegeza. Mbunge sasa angalia kwenye FA nitavomjeruhi mtu. Nitakuwa sina huruma na mtu yoyote, nitafanya unyama wa hali ya juu. Nitakuwa sina huruma na mtu yoyote. Jeuri hizi za dabi, hizi jeuri hizi za dabi nimehifadhi kwenye mfuko wangu wa suruali. Nitaishusha hiyo. Mimi hakuna timu ambayo inanibabaisha kuhusu hizi timu ndogo ndogo za hapa hizi.
Kati ya msemaji ambaye ukiambiwa umchague uweze kufanya naye kazi au unahisi atapendwa na wananchi wote, kati ya ALIKAMWE na Haji Sunday Manara, utamchagua yupi kwa uhamasishaji vizuri, lakini kwa utendaji wake mzuri wa kazi, utamchagua yupi kati ya hao wawili?
Wote wasemaji wangu na wote wananchi Nikipewa nafasi moja nitamchukua huyu mtoto mwanangu huyu Haji Manara huyu aje anisaidie kazi mimi kuwanyosha watu na kuwaweka sawa wananchi, ili mradi mwananchi azidi kuendelea na azidi kung'aa zaidi.
Pewa nafasi moja ya kumchagua.
Haji Manara anaweza kufanya mambo ambayo wananchi wakawa, anaweza kuvuta mvuto wake. Haji Manara unakuja. Mvuto wa Haji Manara sehemu yoyote ukimtupa, Haji Manara ni mtu mzuri na anaelewa sana maana ya football. Unajua unapokuwa msemaji lazima uelewe maana ya mpira kitu gani. Unaona bwana? Na ukiwa msemaji lazima kidogo uchangamke. Msemaji usipoze poze. Mleta mzungu. Leta mzungu. Zungumza vizuri, leta mzungu nini? Kuna wasemaji wengine leta mzungu na mtoa mzungu, na mtoa mzungu. Watu hawakuelewi. Changamka, zungumzia mambo ya mpira. Zungumzia mambo ya vihonjo mpaka washabiki wakuone wewe kweli uko mtu wa mpira. Wengine wanachaguliwa tu ili mradi. Unaona bwana, lakini hamna kitu. Mimi Haji Manara namkubali.
Kwa nini sio ALIKAMWE? Kwa hiyo ina maana ALIKAMWE hachangamki katika mahojiano yake na uhamasishaji wake.
ALIKAMWE ni mzito. Mzito, sauti, kauli imekuwa ya chini sana. Kwenye mpira lazima inatakiwa mtu uchangamke. Si mbezi wala si mdharau, lakini achangamke jinsi ya kuhamasisha wananchi. Unaona bwana, achangamke jinsi ya kuhamasisha wananchi. Unaona bwana, ni msemaji mzuri tu, lakini katika uchangamfu Haji ni mwenyewe. Haji anajua, unajua hata kwenye sherehe ya harusi. Sherehe ya harusi. Unaona bwana, ukiwa mbele lazima uwe mchangamfu, uzungumze vizuri, uwaite watu, ujue jinsi ya kumuita mtu aje kwenye shughuli yako. Unaona bwana, shughuli yoyote lazima uwe mchangamfu. Ukipoza na shughuli yako lazima itapoza. Sio ALIKAMWE ajui, anajua sana, lakini sasa achangamke. Unaona bwana, achangamke ALIKAMWE. Asiweke sauti ya chini chini tu. Achangamke na sisi wananchi tuchangamke. Sisi tunamtegemea yeye na yeye lazima ajipandishe juu, ili mradi wananchi wawe wananchi haswa. Unaona hata kama kuna mechi za kubwa kubwa za kimataifa kama hivi wale wa Nigeria tuliwang'oa kule, wanakuja hapa, lazima wewe mtangazaji, msemaji pale unachangamka, unaongea vitu vizuri, watu wanakuelewa, wananchi tunajaa pale.
Moja kati ya mifumo ambayo inazidi kuwachanganya wachambuzi wengi hapa Tanzania ni mfumo wa Nabi. Nabi kila hatua anavyozidi kupanda juu ndo ana introduce mfumo wake mpya, kama mfumo wake wa jana alioanza nao. Ameanza na mfumo kama kocha fulani hivi wa Uingereza ambaye ana klabu, yupo katika klabu ya Manchester City, nazungumzia Pep Guardiola. Ndo jana mfumo alioingia nao, lakini baadaye akaweza kuchenji, matokeo yakawa vile. Unamzungumzia vipi Profesa Nabi, kocha wa Yanga?
Unajua mtu unapopewa jina la profesa, uprofesa una mambo mengi. Uprofesa unajua vitu vingi. Na kama hivi dokta, wewe dokta unaweza kumchana chura ukamchanua, ukamrudishia vile akawa anatembea. Binadamu unaweza kumtengenezea au unaweza kumpiga operation ukamtengeneza akawa binadamu. Maana ya uprofesa, maana ya udokta ni vitu vikubwa sana. Nabi ana akili ya mpira. Nabi habahatishi. Nabi akiwa amesimama anaangalia wapi kubovu, nani anapwaya, nani leo hayuko vizuri. Unajua mpira uko kama siku nyingine wewe unaweza kuwa mchezaji mzuri, siku nyingine mpira ukakukataa. Unaona kocha anaangalia yule leo hayuko vizuri. Unaona bwana, kama alivyofanya jana, kaangalia, kamwangalia Lomalisa, kamwangalia Juma Shabani, akaona hawa watu hawako vizuri katika mfumo wao. Naona pale pale akafanya mabadiliko, na mabadiliko yale yamezaa matunda. Unaona bwana, unaona kama hivi unavyomwona dokta alimtoa Bangala akamuingiza Dokta Aucho. Unajua dokta na mambo mengi sana. Dokta na mambo mengi. Alivyoingia dokta timu akaishusha, akaiweka sawa, akawaambia wachezaji wenzake tulieni, tulieni. Shughuli sasa hivi mimi nishaingia dokta hapa, msio na wasiwasi. Kama kuna mtu ana matatizo ya mshipa tutapata operation, na kuna mtu ana matatizo ya hernia tutafanya operation. Na kweli wa Nigeria wameonekana huyu mwenye ana hernia, huyu ana mshipa. Alivyoingia dokta basi akafanya operation, mambo yakawa safi.
Mbili zile safi za ugenini. Mbili safi za ugenini. Na Nabi ni kocha mzuri. Nabi anajua kuangalia. Lakini sasa pamoja na hayo, wananchi wenzangu, lazima mkae muelewe huyo binadamu kuna siku nyingine anaweza kuteleza. Msilete tantali maneno mengi kwenye mpira, mambo hayo yapo. Unaona bwana, leo tunamsifu anafanya vizuri, alafu kesho na kesho kutwa tukifanya vibaya lazima tuwe na imani naye. Unaona bwana, tuwe na imani naye kocha wetu. Tuache ile habari mtu akifungwa mechi moja, mechi pili, mtu anafungiwa mabegi yake aondoke. Ile habari haifai. Mwangalie, mume katoka mbali katutengenezea timu yetu sasa hivi. Yanga ni timu ambayo inaeleweka. Yanga sasa hivi iko juu. Yanga inaonyesha matumaini makubwa. Yanga inategemea kunyanyua kwapa shirikisho. Maana yote ni matunda ya Nabi pamoja na wachezaji wake. Unaona bwana, na kawaweka sawa wachezaji, wanaonyesha kiwango cha hali ya juu. Na lazima akikosea tumvumilie. Wananchi msio na tantali. Kuna ndugu zetu walipata kocha mmoja anaitwa Kishingo. Kishingo alikuwa kocha mzuri sana. Na timu aliipeleka mbali sana, basi alikosea kidogo tu, basi alifungishiwa mabegi, wakenda Tandika wakachukua, kuna ile shangazi kaja. Unajua ile fuko ile shangazi kaja, basi akajaziwa vitu vyake mle, likatangulia, wakachukua bodaboda uwanja wa ndege. Akaambiwa bwana nenda. Sasa ile haiko kwenye mpira, vile vitu vinatokea. Kuteleza wajibu. Mpira yani lazima unadunda.
Hawana subira.
Hawana subira, subira yavuta heri. Subira yavuta heri. Mechi ile ya dabi ile. Mechi ya dabi ile, light yule bwana yule Mbrazili angiteleza, saa hizi yuko kwao. Brazil anapanda panda matunda huko, analima maua saa hizi yuko kwao Brazil. Lazima tuwe na imani. Watanzania tuwe na imani, Watanzania tujue maana ya mpira kitu gani. Mpira kuna matokeo matatu. Matokeo matatu yenyewe ndio hayo. Kuna kushindwa, kuna droni na kuna kushinda. Lazima tuelewe hivyo, tuwe na imani na makocha wetu tunaowaleta, na tuwe na subira, na tuelewe kocha anapofanya vitu vyake, anapochagua wachezaji wake, mwacheni. Ulitoka mzozo kidogo hapa upande wa pili, ulitoka mzozo mkubwa sana, niliona ajabu sana mimi. Yule Mbrazili chupu chupu katokea mlango wa dirishani, walimwacha Mungu wao. Mungu yule aliambiwa kae kaa pembeni, usicheze leo. Basi nakwambia balaa lilitokea, sio mchezo. Mungu unajua Mungu wa ndugu zetu Chama ndio Mungu wao huyo.
Hapana tu.
Mungu Chama, yani aliachwa Chama, basi unaambiwa balaa, mitandao imechafuka kuhusu yule Mbrazili. Msifanye hivyo, yule kocha anajua. Yeye anaelewa. Huyu mtu akae pembeni kwanza, nimweke kwanza huyu. Msiwe na akili kama hizo jamani. Mpira ni kitu mchezo wa makosa. Siku nyingine mpira unakukataa. Na kocha anaangalia wewe leo umekukataa, kaa pembeni aingie mwenzio. Lakini sasa hawa ndugu zetu, yani Chama ndio kabeba timu. Chama utumbo aliofanya juzi hapa, angekuwa mchezaji mwingine sasa hivi kishafukuzwa. Chama anachukua mpira ndani ya 18. Baada ya kumpa mtu amalizie, Chama anakata viuno, anacheza tu, anacheza cheza dance. Sasa kitu gani?
Wewe mwenyewe mbona ulishindwa kumtoa Mayele, na Mayele alikuwa na performance mbaya siku ya tarehe 16 mechi ya dabi?
Mayele yule alipewa mafunzo. Mayele alipewa mafunzo, usifanye kitu chochote ambacho kinachohusu wewe. Hata ukiingia kwenye 18 usifanye balaa lolote, ficha makucha yako. Una mzigo mkubwa wewe. Unaona? Aliambiwa usifanye kitu chochote. Mechi ya tarehe 16 ni mechi ya kitoto na mechi ambayo ya dabi. Usifanye. Wewe sasa hivi una wasiwasi gani? Kama ubingwa ushatangaza bado mechi zako tatu tu. Hakuna kule mbele kuna kinachokusumbua wewe. Usifanye kitu chochote Mayele, tulia. Hapa pana mashushushu washaingia kuja kukuangalia wewe Mayele. Unaona bwana, Mayele siku alipanda mpira eneo zuri, baada ya kufunga Mayele akajitia kama akajiangusha makusudi. Kutoka kaambiwa afiche makucha. Umeona juu jana? Umeona jana Mayele?
Tumemuona.
Basi yule ndio Mayele. Na yule ndio Mayele, yule nitamuonyesha kwenye FA kwa nini? Hawa watu ambao dabi inanipa tabu sana.
Vipi? Nimalizie. Huku imekata? So ungeniambia tumalizia mwanangu, ngoja vuruga. Tunaendelea tu hapo hapo. Baada ya maneno mengi kusemwa Mayele hivi na hivi, naye Mayele akasema kwamba anaumwa. Mechi ya jana ameweza kurudi kwa bao 2-0, kazitupia yeye na assist akipewa na kapteni wake Mwamnyeto. Unamzungumziaje Mayele na Baleke? Na Baleke anaonyesha kiwango bora, kila mechi lazima atupie. Baleke na Mayele, unafikiri Baleke ni zaidi ya Mayele?
Baleke ni mtoto mdogo sana. Alafu Baleke kaletwa Simba kwa mkopo. Unaona Baleke anajitahidi, mwisho yule atavunjika mgongo kutokana na nini? Mazembe alivyotoka kaambiwa wewe ndio ukajifue kwa kuwa wewe hapa huna chako, jitahidi. Lakini Baleke kwa Mayele hawezi kuingia kabisa. Baleke ni mtoto mdogo sana. Baleke yani nimemwona juzi kwenye dabi ile Baleke. Hakuna chochote anachofanya Baleke. Unaona kama ile mechi ni zali tu linamkuta, sio ujuzi wa mpira wa mguuni, ni zali la mentali. Kunguru kanyia ugali. Unajua unaweza kupika ugali wako akanyia ugali kunguru. Sasa wewe usione kama yule ana mjanja. Unaona bwana, yule sio mjanja, yani ni zali lake tu. Lakini Baleke kwa Mayele bado sana, mtoto yule bado sana. Mayele ni kifaa kile ni dhahabu, na sisi sijui kama tutakuwa nao. Maana watu wanakuja na gunia, watakuja na magunia ya hela kumtaka Mayele. Sisi tufanye kazi sana kukaa na Mayele. Maana Mayele sasa hivi kawa lulu. Mayele lulu sasa hivi. Pembe zote zinamwangalia Mayele. Mayele ukimpa sehemu yoyote, yeye atulizi ngoma naunganisha tu. Unaona bwana? Sasa Baleke usizungumzie, usimzungumzie kabisa. Usiniambie kabisa habari ya Baleke. Baleke bado.
Baleke amemfukuzisha kule Mayele TP Mazembe.
Hayo maneno ya kale. Maavi ya kale hayana nguvu. Hayo ni maneno ya kale. Watu sasa hivi wanaangalia na miundo mbinu mipya. Unaona bwana, miundo mbinu mipya. Na kama yeye amemfukuzisha Mayele, si angeletwa Simba kwa mkopo. Unaona bwana, kama angekuwa lulu yule, si angeletwa Simba kwa mkopo. Pale ina maana wewe unavyoletwa kwa mkopo uelewe kwenye mpira, ina maana wewe timu yako inakwambiaje? Wewe kiwango chako kimeshuka na kupeleka huku ukajitahidi. Kama ulikuwa na kiwango kizuri ujitahidi urudi kiwango chako cha zamani. Ndio maana kaletwa Simba. Mayele kama alimsimamisha yeye huko enzi hizo, wakati huo bado sisi hatuelewi. Hatuelewi kuna Baleke kuna Mayele wakati huo wao wenyewe kwa wenyewe, lakini kiwango cha Mayele ni kiwango cha juu. Kila mtu sasa hivi, kila timu lazima Mayele awekewe ulinzi chini ya watu wanne.
Kwa kumalizia, unaona watani wako wakipita wakifika hatua ya nusu fainali klabu bingwa Afrika?
Rafiki yangu, hiyo ni ndoto. Mtu uliozoea kula robo robo tu. Unaona bwana, hiyo ni ndoto. Tutakuja kuongea hapa hapa mimi na wewe. Hiyo ni ndoto, wewe umezoea kula robo robo tu. Simba safari yake imefika. Kamshika ndevu Mwarabu, Mwarabu anaandaa makombola huko. Ndugu yangu, hiyo tarehe 29, wewe mimi na wewe nitafute. Nitafute mimi, utakuja kuniambia kweli. Yaani mimi sisemi sana. Kwa kuwa wote mimi ni Mtanzania, naomba Simba nayo wangewatoboe kama nitavotoboa mimi, lakini kwa kiwango alichofikia kile kiwango, basi shughuli imeisha. Pale kama shughuli imeisha. Unaona bwana? Pale kama wali, yani watu umefika wewe sehemu wenzio unakuta wanakunywa maji ya uhai wa chakula, ndio pale. Simba ndugu yangu pale kakwama. Mimi sikutanii. Mimi babu jinga naelewa maana ya mpira na nawaelewa Waarabu jinsi walivyo fikisu zao. Na kama wewe unakutania, wewe tulia, tarehe 29 tuko mbali na tuombe uhai tu. Utaona Ijumaa. Tarehe 29 ni Ijumaa. Ndugu zetu wenyewe wanajua. Wenyewe wanajua. Sisi kwa safari yetu imefika. Mambo ya robo, sisi watu wa robo tu.
Ndio.
Hao watu wa robo ndio hivyo. Sisi tunataka kidogo kidogo tu Tanzania kidogo tunawe maji. Tuangalie vitu.
Neno moja kwa Yanga Africa na wachezaji pia, lakini pia na uongozi mzima.
Na waomba uongozi wa Yanga Afrika, wananchi wakae tayari, watengeneze timu yetu, motisha zijae, wachezaji wacheze kwa moyo. Tumlete yule mwali, yule mwali sisi tunamtaka. Na yu mwaka huu piga ua. Mnigeria kakaa nyumbani hapa atoki.
Mkipita mnakutana na Pyramid.
Nakwambia hata nani, hata ukimleta bongo bongo vipi, mimi namnyoa tu.
Nakwambiaje, umlete Bongo Mivu, mimi namkong'ota. Nitamkalisha chini kama alivyokaa Nigeria. Mimi nakwambia mimi nanyanyua kwapa. Mwaka huu nanyanyua kwapa. Tuko hapa hapa na utaniambia kweli. Labda ufanye fikisu mbaya sana. Uende kumshike Mayele mguu, umshike Aziz Ki mguu. Hapo ndio hapo unaweza kufanikiwa, lakini jinsi nilivyoweka ni mambo safi, safi kabisa. Wananchi juu, tarehe 30 uwanja wa Taifa kwa Mkapa atoki mtu mwaka huu. Neno lile tunalichukua sisi, sio ndugu yetu kwa Mkapa atoki mtu. Shaka lile neno na bango lile kwa Mkapa atoki mtu linavaa na wananchi.
Ndio.
Njoni tarehe 29, tarehe 30 muone mbunge hapo ndivyoshusha mbunge ya uhakika. Na mbunge ya uhakika kabisa. Nitafanya vitu vya ajabu na kila mtu atafurahi.
Bwana, ili kuwa kwanza kupata habari zetu na kumuona Babu Jinga kila siku, usisahau kubonyeza neno lililoandikwa subscribe, lakini kuacha comment yako na unatupata kutokea mahali gani, maana kuna wengine wanapatikana kule nchi za wenzetu.